Kwanza sasa hivi kuna system ya uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuwa na amani, na uchaguzi kila mmoja anaruhusiwa kupiga kura kwa weledi. Hiyo ni na tarehe 29 nadhani hivyo. Imeandikwa hivyo.
Ya ebana, ni kauli yake Juma Kasim Ali, mwanamuziki mkongwe kutoka nchini Tanzania. Huyu ni legendary. Sasa Juma Kasim Ali alikuwa anafanyiwa interview. Huyu ni Juma Nature ndiyo. Alikuwa anafanyiwa interview pale Wasafi FM, na kuna kauli ambayo ameitoa na inaonekana kuwa haijakaa vizuri na baadhi ya Watanzania na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Huyu ni msanii na mara nyingi huwa anasema kuwa msanii ni kioo cha jamii. Sasa Juma Nature anasema kuwa wananchi wenzangu, tukapige kura, tusirubunike kuandamana. Kwa hiyo inaonekana kuwa Juma Nature anawakatisha tamaa Watanzania ambao wanataka kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10 na vile vile tarehe 29 Oktoba. Kuna uchaguzi ambao unafanyika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Juma Nature anawaambia ibana, kwa wale ambao wanataka kuenda kwenye maandamano si nzuri, kwa maana pale kwenye maandamano kuna wauni. Inaonekana wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Juma Nature wamezua gesi, wanasema kuwa ibana, kauli yako haijakaa vizuri na matarajio yetu. Na unajua hii ni demokrasia, kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake kulingana na jinsi anavyojihisi. Sasa Juma Nature anawaambia Watanzania tarehe 29 Oktoba wajitokeze waende wapige kura,
Kwanza sasa hivi kuna system ya uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuwa na amani, na uchaguzi kila mmoja anaruhusiwa kupiga kura kwa weledi. Sawa?
Ni haki ya kila Mtanzania.
Mtanzania. Na hiyo ni na tarehe 29 nadhani hivyo. Imeandikwa hivyo. Kwa hiyo sio kwenda kuna maandamano, naimaanisha ukishasema maandamano na maana kuna majambazi, wezi watakuja tu watatuibia njiani humo. Sasa wewe usiingilie serikali system zao. Cha msingi nenda kapiga kura tu. Kura ni yake kila Mtanzania. Nenda pale, piga wino wako, piga saini yako, kila kitu. Afu at the end of the picture tutajua kila kitu kinachoendelea pale na ni bingwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchaguliwa akawa uongo bwana. Mimi ninavyodhani lazima watu wajitokeze na tujali sana mazingira maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kumbuka utakapoenda kuandamana, kwa mfano ukienda kuandamana, mimi la kwangu ni hilo kubwa. Utakapoenda kuandamana, kumbuka nyumbani umemwacha nani. Kuna mwingine ana mbele wala nyuma, ndio anataka kuandamana kwa sababu hajaenda shule, haelewi nini maana taifa, hajui chochote. Kwa maana hiyo kuna watu wengine wanatoka nchi za nje huko wanatuchana tu, wana jamaa miusho. Sio kweli. Hakikisha kwamba nyumbani kwenu kwanza kuna wajukuu, kuna pengine kuna wengine wana wazazi. Taifa watakuja kuliharibu kwa sababu gani? Wanataka kuja kupola vitu. Kumbukeni kuna government na polisi na jeshi. Jeshi na polisi hawezi kukubaliana na hili swala. Mimi nawaomba tu wananchi wenzangu tu, nikiwa kama Mtanzania ambaye naandika kitu, wausikilize sana muziki kwa undani, alafu wajipe majibu wenyewe. Siku ya kupiga kura, mnatakiwa mwende mkapiga kura kwa weledi. Tarehe 29 iko huru kwa kila Mtanzania. Sisi nchi yetu haijawahi kupigana sana na hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi ndio na amani peke yetu ninavyoona mimi. Kwa hiyo wajitahidi hivyo, watafute kiongozi ambao namuona huyu hapa ni bora, akasaini, angalau tupate sasa watu ambao weledi kabisa, hii nchi ni ya kwao, wao ndio ni weledi wa huo. Sasa sio ugomvi, ugomvi wengine si hatupendi. Ugomvi hatupendi kwa sababu mtaharibu nchi. Nchi wangeiharibu wazee.
sirubunike kuandamana ama kuhusika kwenye maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba. Ikumbukwe ya kuwa kuna wengi ambao wanasema kuwa hawatatiki na kuna wale pia wanasema kuwa watatiki tarehe 29 Oktoba nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inaonekana baadhi ya mashabiki wa Juma Nature hawajafurahia kauli hii, kwa maana kuna wale ambao wanasema kuwa maandamano ni lazima, ni lazima waonyeshe ghadhabu zao kwa viongozi wao, na vile vile wale ambao wanajihisi ya kuwa wanafaa wawajibike kwa masala tofauti tofauti. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa pale Wasafi FM, Juma Nature akifanyiwa interview katika stesheni hii, na alikuwa anaongelelea ishu ya maandamano na vile vile uchaguzi. Inaonekana kuwa Juma Nature yeye aungi mkono wale ambao wanataka kuenda kwenye maandamano tarehe 29 Oktoba. Na wale ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti, na kuna baadhi yao ambao wametumia matusi. Sasa nitajaribu kwa uwezo wangu nisome baadhi ya comment hizi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama 21 Trade Link anasema mlevi mmoja wa bange iliyochanganywa na kinyesi cha nguruwe na chenga za mavi ya fisi. Alafu Joe 23RO7 anasema saa Nature nilikuwa na kuheshimu ujue. Alafu akeka emoji ya kulia. Victor 42 anasema anaongea kama anataka kujamba. Alafu King Khalifa 2 anasema ungekaa zako huko Temeke ukajilia zako supu ya mapupu. Alafu Jema _blue anasema from Sir Nature to Matako Nature. Nukolumu anasema legendary wa hovyo kuwahi kutokea duniani. Alafu SN Collins 84 anasema ngoja nifute vinyimbo vyake vyote mlevi mmoja huyu. Alafu Gideon _Sylvester anasema peleka njaa huko. Talento _Zoza anasema unamchagua yupi kati ya yupi, kuku wewe. Alafu huyu anajulikana kama Pidop _TZ anasema ebu ongea vizuri. Alafu Jitu Bovu anasema mzee wa kubeli tena. Alafu akeka emoji mbili za mtu ambaye anacheka. Alafu Safe Fundi anasema hadi saa Nature ushakuwa chawa da, huyu anashangaa. Alafu Fadhila Bay 01 anasema mwana hip hop wa kwanza Taira. Alafu Hans _BMTZ anasema wewe una mbele kweli bange tu. Alafu huyu anajulikana kama Real Deal _Patterson anasema nilikuwa na mheshimu sana Nature lakini nimeamini njaa ni mbaya. Alafu Bonde 669 anasema sauti imebana kama panya buku. Jema Rashford anasema da mpaka huyu dingi acha uduanzi. Alafu Halid _Isa _Chiba anasema uvivu wa kupiga debe tu. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Wasafi FM baada ya kumfanyia interview msanii ambaye anajulikana kama Juma Nature, na walikuwa wanaongelelea issue ya uchaguzi nchini Tanzania, ambapo Juma Nature yeye anasema kuwa anaunga mkono kupiga kura, yani watu wajitokeze kwa wingi waende wapige kura, lakini pia anasema kuwa aungi mkono ishu ya maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29 Oktoba. Na ikumbukwe kuwa kuna posti fulani ambayo ilifanywa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi, anaongea na wananchi kuambia ebana, msitolewe kwenye reli, kwa maana kuna wasanii wengi ambao wamekuwa sponsored na chama cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwatoa kwenye reli, na kuna zile challenges ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii, haswa challenge za mziki wa Diamond Platnumz. Mange Kimambi anawaambia Watanzania puuzeni umbea na hivyo vitu vyote ambavyo vitawatoa kwenye reli, na maandamano tarehe 29 Oktoba ni lazima ima fa ima, wakatae wakubali. Kwa hiyo ni baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi msanii huyu mkongwe wa Bongo Flava ambaye anajulikana kama Juma Nature, baada ya kutoa kauli ambayo inakinzana na matarajio ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Juma Nature anasema kuwa ni haki yako kwenda kupiga kura ndiyo, na vile vile ile hali ya kuandamana so nzuri, kwa maana kuna wale ambao watachukua advantage ya maandamano na kuanza kupora mali, kuwapiga watu na vitu kama hivyo. Sasa wale ambao wanashusha comment hapa chini ni kama hawajafurahia kile ambacho amekisema Juma Nature, kauli ambayo imewagonga ama imewaangushia nondo kichwani mashabiki wa Juma Nature na vile vile baadhi ya wale ambao wanatoka nchini Tanzania wanasema kuwa ebana, hii haijakaa vizuri. Lakini Juma Nature naye anajieleza kwa maana ametoa maoni yake, na unajua ni demokrasia, kwa maana kama ni demokrasia kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake na kusema kile ambacho anajihisi ya kuwa kinamkwaza, lakini hii inaonekana haijamweka pazuri msanii huyu ambaye anajulikana kama Juma Nature, kwa maana kila mtu hapa kwenye hii comment section ya Wasafi FM kila mtu anajaribu kumtusi Juma Nature na kusema kuwa huyu ni njaa tu. Wengine wanamuita panyabuku, wengine wanamuita wanasema kuwa Choo cha jamii, yani Juma Nature legendari wamemgeuza, wanasema kuwa huyu ni choo cha jamii. Kwa hiyo nimejaribu kudadavua mengi na angalau nipate kujua hali halisi, kile ambacho wengi ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Juma Nature wanasema kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii posti ambayo imewekwa na Wasafi FM. Na Juma Nature anasema kuwa wananchi wenzangu, tukapige kura, tusirubunike kuandamana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.